Katika saha yetu ile mlango wa kuingilia watu katika swala ile hall ya prayer ni tunaanzia hapa, hapa ndo tunaingia na hiyo sehemu kidogo haya tumeelezea hapa ya hapa ilikuwa ndio saha ya sala yote hapa, na hapa ndio ilikuwa kibla yetu. Ile msikiti ya zamani ilikuwa ndio kibla. Hapo utaona ishara yake hapo, ishara ya cross ile ya kibla, na hapa ilikuwa na nafasi ya mimbar, na hapa ilikuwa ni store mustauda ya misahafu na zile amplifier, na hapa ndio sehemu ambayo tunakusudia inshallah kuwa na area ya wanawake, ambao sehemu ya wanawake ambao tunakusudia inshallah wanawake watakuwa hapa ni wenye kuswali, lakini itakuwa kuna ngazi na ngazi yenyewe itakuwa kuna mukabala wa ngazi kuingia kwa mlango huo huku, wataingia kina mama upande huku, kisha na hapo kutakuwa kuna ngazi ya kupanda juu ya sakafu ya msikiti, na hapo ndo kuna masaha ya mswala wanawake, na mapana yake kama unavyoshuhudia kuanzia hapa mpaka hapa mwisho kutakuwa ndo sakafu yake ni mswala wa wanawake, na takriban wataingia wanawake 200 katika sehemu kama hii ya kuswali, na sehemu kubwa ni sehemu ya wanaume. Na vile vile tutakuwa kuna na mlango mwingine mkubwa ambao utakuwa unaingia katika ile ishara ambazo pale, huu utakuwa ni mlango wa pili wa kuweza kuingia katika msikiti. Saha yetu ni kubwa, na kama tutakavyoishiria inshallah katika shasha tutatumia masafa yake ni masafa mangapi. Hapo ndio utakuwa mlango wa pili, mlango mkubwa wa kuweza kuingia, na kama unavyoona ishara yake ilikuwa ni njia ya kuweza kuingia katika msikiti. Kwa hivyo ramani mpya inatarajiwa kutumia maeneo haya haya na ziada kidogo. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. It is reported from our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that whoever builds a mosque for the sake of Allah, then Allah will build for him a house like it in paradise. It is from the concept of this narration, the organizing committee on behalf of Ndau community humbly requesting for generous donation, contribution and assistance, materially and financially from well-wishers as individuals and organizations here in Kenya, in Africa, and the entire world, to come forward to assist generously in the reconstruction of Masjid Al-Nadhir in Ndau village, Lamu County, Kenya. We pray earnestly for all those who will assist in this noble cause that our Almighty reward them generously. For any inquiry, please keep in touch with the contacts displayed on the screen. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, huu ni mwito kwa wale watu wanaotazama ulimwengu mzima. Tuko hapa juu ya kiwanja kilichokuwa ni msikiti Nadhir, ulidhoofika ukavunjika, msikiti wenye miaka takriban zaidi ya 70, na sasa hivi tunataka kuujenga upya. Msikiti huu ni ibara ya kuwa ni madrasa kwa watu wazima na watoto, mahali pa kuhifadhisha Qur'an, pa kutoa ushauri kwa Waislamu, na ni mahali pa kusalia kama kawaida. Ndugu zangu mlionisikiliza, lengo kuu la kuja hapa sisi ni kutaka michango yenu, kama alivyotangulia ndugu yangu kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayejenga kwa ajili ya Mungu nyumba hata kama ni ndogo, yani kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bana Allahu lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo michango yenu ndugu zangu ni muhimu, na kila aliyechangia ajue inafanya kwa ajili ya nafsi yake. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zama ajra. Kwa hivyo wale wote ambao wako tayari kutaka kujua mizania ya msikiti huu wataona katika skrini ya simu zao, na kwa yeyote anayetaka kuchangia ataona hisabu za banki kwenye skrini yake, na kwa mazidi, yani mtu akitaka for more information atawasiliana na namba mtakazoziona hapo za wahusika. Jazakumullah khair. Yusuf Abdul Chairman wa AQ with you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والآن أنتقل إلى الإخوة الذين لا يفهمون الصالحين. نحن الآن على ساحة الأرض. هذه كان مسجدا، مسجد النذير، انهدمت وخافوا أهل البلد أن يشكل خطرا على المصلين فهدموها، والآن يريدون إعادة بنائها مرة ثانية. هذا المسجد عند أهل البلد عبارة عن مسجد يصلى فيه ومكان لتحفيظ القرآن وحلق التعليم. فنرجوكم جميعا أن تمدوا يد العون لإخوانكم في إقامة هذا المسجد، وجزاكم الله خيرا. الذين يريدون يعرفوا ميزانية المسجد ترونها على شاشاتكم ظاهرة، والذين يريدون أن يتبرعوا فحسابات، أرقام الحسابات على شاشاتكم. ولمزيد من المعلومات اتصلوا بهذه الأرقام هتحصلون أخبار هذا المسجد من أول إلى آخره. نحن لا نستطيع أن نجيبكم على ما سوف تفعلونه لأهل هذا البلد إلا الله عز وجل. قال الله عز وجل: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. الرحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتوفقنا يا رب لما تحبه وترضى. اللهم أقم لنا هذا المسجد، اللهم سهل لنا لما نريد، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم مشايخنا ومعلمينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وجميع المسلمين يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.